Mrembo wa Magomeni kimeandikwa na Augustine Sangi. Sura ya kwanza. Katika mtaa wa Magomeni namba 48 jijini Dar es Salaam aliishi msichana mmoja mrembo mwenye umri wa miaka 22 kwa jina Chichi Petro. Wanaume wengi waliufahamu sana mtaa huo kwa sababu ya haiba ya msichana huyo. Nyumba aliyokuwa akiishi Chichi ilikuwa ya mtu binafsi aliyopanga dada yake Pendo. Ilikuwa imepita miezi minne tu tangu Chichi ahamie katika mtaa huo baada ya kumaliza kidato cha nne katika shule ya sekondari ya wasichana ya Jangwani hapo hapo jijini. Alikuwa amerudia darasa la saba mara tatu huko kijijini kwao katika wilaya ya Musoma vijijini mkoani Mara. Hatimaye alifaulu mtihani wa mwisho na kuchaguliwa kujiunga na shule hiyo. Chichi alikuwa msichana mwenye uso na mwili wa nuru, mrefu kwa wastani, mnene kwa wastani na mwenye nywele ndefu nyeusi tititi alizozoea kuzichana na kuzibana kisogoni. Kwa watu waliomfahamu msichana huyo kimanzi, walisema kila alipopita, si mwanamume si wanawake, wote walihairishia shughuli zao kupoteza dakika chache kumkodolea macho ya husuda. Wanaume wakimmezea mate wampate, na wanawake wakimshutumu Mungu mioyoni mwao kwa kutoweza kuwaumbia mithili ya Chichi. Wanawake walioolewa walimuona tishio kwa ndoa zao, angeweza kuwapokonya waume zao. Msichana huyu anaringa na kujiona sana, mimi simpendi kabisa, walisema baadhi ya wanawake walipomwona akitembea kwa miguu barabarani na mitaani na kutema mate ya kejeli. Chichi aliwasikia lakini hakuwajali. Kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Hujambo dada mrembo, baadhi ya wanaume waliomhusudu walizoea kumsabahi walipomwona akipita. Sijambo, aliitikia bila kusimama. Alishazoea salamu hizo kutoka kwa watu asiowafahamiana nao. Dada yake Chichi, Pendo, alikuwa akifanya kazi katika shirika la mbao. Alikuwa na umri wa miaka 28. Alikuwa mwanamke mpole na mtulivu. Aliolewa lakini mumewe alifariki dunia katika ajali ya motokaa miezi michache tu baada ya ndoa yao. Chichi alipomaliza kidato cha nne, Pendo alimuita ili aishi naye jijini amsaidie kazi za nyumbani wakati akisubiri matokeo ya mtihani wa mwisho. Kazi alizokuwa akifanya kwa Pendo zilikuwa ni pamoja na kupika, kuosha vyombo, kufagia, kufua na kupiga nguo pasi. Malipo ya kazi hiyo yalikuwa pesa za matumizi madogo madogo. Chakula na malazi alivipata bure. Hata hivyo, Chichi hakujali kutumikishwa bali alifurahia kupata fursa ya kuishi mjini. Wazazi wa wasichana hawa waliishi kijijini wilayani Musoma vijijini wakishughulika zaidi na kilimo na ufugaji. Watoto wao wa kwanza kumzaa alikuwa Pendo, mtoto wa pili na watatu walikuwa wa kiume lakini walifariki dunia kwa magonjwa kabla ya kutimiza umri wa miaka 5. Kitinda mimba alikuwa Chichi. Wazazi hawa walisononeka kwa kutokuwa na mtoto wa kiume ambaye ndiye angekuwa nguzo na mrithi wa kaya yao.
Lakini waliliwazika walipowaza kwamba huo ulikuwa ni uamuzi wa Mungu mwenyewe. Wazazi hawa hawakufurahishwa na uamuzi wa Pendo kumtaka mdogo wake Chichi aishi naye jijini ambako walihofu kuna uhalifu na uharibifu mkubwa. Mji ni mbaya kwa wasichana wadogo kama Chichi. Una vishawishi vingi. Mtoto huyu unaweza kuwa malaya, walimwandikia barua Pendo wakilalamika. Wazazi wa Pendo, msiwe na wasiwasi. Mimi nimeishi jijini kwa muda mrefu. Ninaelewa matatizo yake. Nimemwita Chichi aje aishi nami nikiwa nafahamu fika kimikikia ya jiji. Hata mimi sitapenda kamwe mdogo wangu apotoshwe na maisha ya hapa. Chichi hakiharibiwa na maisha ya jiji, hii haitakuwa hasara kwenu tu, bali hata kwangu pia. Nitahakikisha jiji halimyumbishi likampotosha. Nimemwomba aje aishi nami ili nimtafutie kazi wakati akisubiri matokeo ya mtihani wa mwisho, alijibu Pendo katika barua aliyowapelekea wazazi wake huko kijijini. Baada ya kuipata barua hiyo, wazazi bado hawakuridhika. Walitaka binti yao huyo arejee kijijini na kusubiri matokeo ya mtihani papo hapo. Kama atafeli mtihani, basi kuna vijana kutoka koo za maana waliotaka kumchumbia na kumuoa. Matokeo ya mtihani wa kidato cha nne yalitangazwa katika ofisi ya elimu ya jiji la Dar es Salaam. Chichi aliposikia juu ya matokeo hayo, alikwenda kwenye ofisi hiyo ili ajue kama amechaguliwa kujiunga na kidato cha tano au chuo. Alipofika ofisini, alitupa macho kwenye ubao wa matangazo. Aliangaza macho huku na huko kwa muda wa dakika kadhaa hapo ubaoni, lakini hakuliona jina lake. Hakuyaamini macho yake. Alianza kutafuta upya jina lake. Chichi Petro. Hakuliona jina hili. Hakuliona kabisa. Nimefeli, alilalamika moyoni. Aliamua kwenda ofisini kwa ofisa wa elimu wa jiji. Alipoingia ofisini, alikaribishwa na sekretari wa ofisi hiyo. Aliketi. Nikusaidie nini dada yangu? Aliuliza sekretari, msichana mzuri aliyevaa nguo nadhifu za heshima. Nimekuja kumwona ofisa wa elimu wa jiji. Una appointment naye? Hapana. Una shida gani naye? Nimekuja kumwona anieleze matokeo ya mtihani wa kidato cha nne mwaka huu. Si yametundikwa nje kwenye ubao wa matangazo, alisema sekretari akimtazama Chichi usoni kwa mshangao. Sikuliona jina langu. Basi kama hukuliona jina lako, ina maana hukuchaguliwa, alisema sekretari, na sasa akimwangalia Chichi usoni kwa kumsikitikia. Hakuna sababu tena ya kumwona ofisa wa elimu wa jiji. Chichi alisikitika. Macho yalimlengalenga. Hakujua la kufanya. Aondoke Dar es Salaam aende kijijini kwao? Atafanya nini kijijini? Kazi ya kilimo ni ngumu. Kazi ya kuchunga mifugo ni ngumu. Kazi ya kutema kuni ni ngumu. Kazi ya kutafuta maji visimani ni ngumu. Kwa jumla, maisha ya kijijini ni magumu kwa mtu ambaye hakuyazoea. Ina maana gani kusoma halafu kwenda kuishi kijijini kusikokuwa na ajira, makazi bora, huduma na umeme, huduma za maji ya bomba, huduma bora za afya, starehe na kadhalika? Wazazi wake Chichi walitaka kumuoza endapo asingefaulu mtihani wake. Walitaka awe na mume haraka waone wajukuu kabla hawajaaga dunia. Walitaka waepuke aibu ya binti kuzaa nje ya ndoa au kujiingiza kwenye uchangudoa Walikuwa ni wazazi waliojali sana malezi na maadili bora katika maisha. Asante dada, nakwenda zangu, alisema Chichi akiinuka. Haya, karibu tena ofisini kwetu.